Kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa. Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika, ile tukio lao halifanyiki tena. Kama Yanga nilikuwa na wacharura, wao sitawacharura, wao sijui hata yani inasubiri kufanya yani. Bahati nzuri na waahidi tena wa Tanzania, mimi ni binadamu na moyo. Ofa ya Yanga katika nyie nadhani mngesaini siku ile mlioambiwa. Lakini mimi nilikuwa na kifua, nimeshauriana na familia yangu. Wapo hapa mama yangu, dada zangu, shemeji zangu, mwanangu, mke wangu, mzee wangu, na atashiriki katika tukio la kesho kubwa la uzinduzi wa jezi. Leo hali yake leo haikuwa nzuri, ana mapresha ya miguu na nini, anampa pressure. La mwisho kabisa, pale nilipokosea huko nyuma, nisamee, mimi binadamu. Wana Simba, asanteni, mmenipa support, lakini sasa ni zamu ya kuwapa support mabingwa mara 27, klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, ambayo inakwenda kutengeneza historia. Lakini wana Yanga ni waombe, na kamati ya utendaji mpo hapa, viongozi, Yanga ni kubwa mno. Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi. Yanga sio timu ya kucomplain about referees, about TFF, about bodi ya ligi. Twendeni tukachukue kikombe chetu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28. Hatutalalamika kokote. Tutakwenda kushinda uwanjani. Lazima tutengeneze confidence kwa viongozi, wachezaji, wanachama na washabiki. Nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa kuhakikisha kwamba Yanga inatimiza malengo yake. Asanteni na wapenda sana wanahabari. Tutaendelea kwa pamoja kutengeneza Young Africans. Hii ni Dar es Salaam Young Africans.